Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Okay.
Pink, kijani, black.
Okay. Wakati naangalia ile kadi niseme yamependekezwa mavazi pale.
Ndio.
Kuna gold, kuna yamenitoka kidogo, lakini una design mavazi na una break rules kama ambavyo unasema. Hii ina maana gani?
Ndio ina maana kwamba sio kila mtu ambaye anaweza ku break the rules na ku kill it. Kwa hiyo unaweza ku break the rules na ukawa umeharibu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kwamba I decide to go with the white kwa sababu it's a universal color. Kwa hiyo nikasema why not? Yeah.
Okay, short and clear, haina mambo mengi. By the way, umekuwa ukimvalisha Diamondplatnumz na kuna yale masuari makubwa makubwa wanahitaji masuari ya JJ WhatsApp nini, kwa nini unamvalisha vile?
Ndio nakwambia to break the rules. Watu wasikremishe kuvaa labda amevaa tu jinsi, sio tu like kitambaa tu peke yake. Lazima uwe una identity yako mwenyewe mtu. Kwa hiyo especially ukiwa na mtu maarufu na unaangaliwa na watu, lazima uwe kioo katika hilo pia. Kwa hiyo ile ni identity yake pia imekuja. Naona imeenda mtaani. Kwa hiyo that's kitu ambacho tumekidiscuss. Kwa hiyo why not tunakiendeleza.
Okay.
Yeah.
Mtu akimuuliza Noeli Diamond ni mtu aina gani pale anapokuja swala la kazi, jibu lako ni lipi?
Ni ana jitihada kwenye kazi na ni mkarimu sana na anapenda kufundisha kila mtu.
Okay.
Yeah.
Wanasema kuwa Diamond ni mtu ambaye hapendi kazi yake iumbishwe ifanye vibaya. Ishia kutokea ukazingua, labda naye akakuzingua.
Definitely. Of course tunakurekebishana, sio kuzinguana. Wewe mwenyewe unatakiwa ulipokee vipi. Kwa hiyo kuna kurekebishana, sio kuzinguana. Kuzinguana umefikia hatua ambayo wewe mwenyewe hujui professional yako iko inasema nini. Lakini naamini kwenye kurekebishana katika sehemu yoyote, nyanja yoyote katika kazi, migongano inatokea. Yeah.
Umekuwa ukiwavalisha baadhi ya wasanii hapa Bongo, nataka uniambie kuna zile migongano, najua wengine wanazingua labda kwenye malipo na vitu kama hivyo. Nataka unitajie wasanii hata wawili ambao walikuzingua sana. Inaweza ikawa sio kwenye malipo, lakini kwenye baadhi ya vitu vingine ambavyo unafanya.
Kujitambua ni nani kwanza, kwamba sio kila mtu ambaye anaingia kwenye hii kazi atakuwa kama Noeli. Watu ambao wanakuja kwangu mimi lazima nikae nao kwa njia sahihi ya kufanya nao mikakati ya kazi. Kwa hiyo mtu hawezi kunichukua holela holela tu kwa sababu kwamba anataka kufanya kazi na Noeli, si tuzulumiane, tupigane kubaya. Kwangu hilo mimi sijaliweka nafasi hiyo. Kwa hiyo lazima tukae sawa, tuzingatie mikakati gani tunaenda kuifanya, na pili, kama kuna njia tofauti tofauti, mikataba ya kuanza kufanya kabla ya kufanya kazi. Kwa hiyo vyote hivi tunavizingatia.
Okay.
Yeah.
Umekuwa designer kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tunaona wasanii, tunamwona Nandy amekuja na Nandy Bridal, tunamwona Hamisa Mobetto amekuja na Mobeto Style. Hii ina maana gani kwako wewe kama designer?
Of course, yani hiyo nalipenda sana kwa sababu ni kukua kwa industry. Ukiona vitu vingi vinachipukia hivyo ni ukuaji wa industry yenyewe. Kwa hiyo napongeza kwa hata kwa wengine, jaribu kutoka, wasijaribu kusema kwamba mtu fulani kwa sababu ana uwezo huo tu ama ana jina fulani. Hata kule mtu wa chini anaweza to be Mobeto, mtu anaweza kuwa Nandy. Kwa hiyo tunahitaji hiyo, Watanzania wajue kuvaa, Watanzania tupende vya kwetu vya kuvaa. Kwa hiyo hilo nalihimiza zaidi kwa vijana wale walio huko mitaani, mashuleni, wapi unapenda design, jaribu kutoka, eleza, onyesha talent yako mavazi.
Okay. Kuna vazi lilikuwa designed by Mahames, designer mdogo naweza nikasema kwa hapa Tanzania, lakini lile vazi akaja alilivaa Fahima kama sikosei. Baada ya muda mfupi tukamwona Nandy akaja akaliposti lile vazi, akasema lile vazi limetoka kwenye ofisi zake za Nandy Bridal. Ukiwa kama designer, swala lile unalizungumziaje kwa msanii kuchukua vazi ambalo halikuwa designed by ofisi yake?
Unfortunately, sio sahihi sana kuzungumzia kazi za watu, lakini hilo swala pia sikuweza kulipatia muda kuliangalia kwa undani zaidi. Nimelisikia tu kama ulivyoambiwa, labda umeliona wewe, lakini mimi sijaliona binafsi. Lakini sioni ni vyema zaidi kulizungumzia sana kwa sababu hayo ni yanahusu wenyewe kwa wenyewe. Lakini mimi kama mimi ukiniuliza, sioni kama kuna kitu kipya ambacho kwenye fashion zaidi tu tunajaribu kuongeza ubunifu huu, kuweka hiki na hiki, material tunabadilisha. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naona sio jambo, kwamba hamna kitu kipya. Yeah, kwa hiyo nijaribu uboreshaji tu ule yale mambo. Yeah, ilifanyika vipi kwa usifahamu.
Wewe ni designer wa muda mrefu sana, ilishawahi kutokea umemdesignia mtu nguo alafu hajakulipa?
Kwani mpaka amekuja kwangu sijachukua advance, nitakuwa basi Sina akili nzuri. Kwa lazima advances zitowepo, taratibu zingine zifanyike. Kwa hiyo ili mimi kwangu nishalijibu kama la mwanzo kwamba lazima kuna taratibu ambazo nazifuata awali.
Mimi ningependa kutambua kwamba tofauti na Watanzania ambao umefanya nao kazi, mastaa wengi sana na macelebrity wengi sana, labda ulishia kufanya kazi hii nje ya mipaka ya Tanzania kimataifa zaidi kwa watu wengine ambao wanahitaji huduma yako?
Definitely, definitely. Nishafanya tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu amesaidia, East Africa ishazimaliza. Msanii wa mimi Western hapo ishafanya nao. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimejaribu kwa Afrika, nimegusagusa baadhi ya nchi. Kwa hiyo tunaombea ni tu kazi njema, support yenu wa Tanzania. Tufanye na nje ya mipaka ya Afrika. That's my lengo to be the style.
Kuna vile vipensi huwa unavivaga vifupi sana, yani juu ya mapaja, wewe vinaitwaje?
Wanavivita vinjunga mtaani, lakini mimi kwangu naona tu ni summer pants.
Okay, vinjunga. Ushawahi kufikiria siku moja kumvalisha Diamondplatnumz kinjunga?
Akihitaji why not? Si anatoa hela jamani.
Okay.
Yes, nitamvalisha akihitaji, lakini yeah, ni summer pants tu zile, hali ya hewa Tanzania kama mnavyoiona.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.